Mtu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana na kusalimu kwa jina la Yesu na kukaribisha tujifunze maana ya badiliko kamili au badiliko la kweli. Kuna wakati ambapo tunaweza tukabadilisha mazingira kutokana na sababu mbalimbali, eh? Unaamua kusema kwamba ngoja nitoke Marekani nirudi nyumbani Tanzania nikajaribu nyumbani Tanzania. Pengine unasema kwamba ngoja nibadili biashara nijaribu hii biashara nyingine, au kwa sababu nimeachana na fulani ngoja nitafute mahusiano na mtu mwingine. Kwa hiyo inakuwa ni mwendo wa kubadilisha kwa kwenda mbele na kurudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie kwamba kubadilisha sio kitu kibaya, sio kitu kibaya, lakini kama unabadilisha nje tu pasipo kubadilisha kitu cha ndani inakuwa ni kazi bure. Umebadilisha mazingira lakini hujabadilisha ndani, inakuwa ni sawa na kazi bure. Tusome kitabu cha Mithali sura 23 mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, mstari wa 7 kipengele A, tutasoma kipengele A. Neno la Mungu linasema, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Yaani jinsi ambavyo unaona kwenye nafsi yako ndivyo jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua wazi kwamba mwanadamu ana sehemu tatu. Ni combination au muunganiko wa vitu vitatu ambavyo ni roho, nafsi pamoja na mwili. Kwa aonavyo nafsini mwake, nafsi ndio ambayo inabeba akili, inabeba hisia pamoja na mapenzi kwa maana ya hiari. Hiari. Nafsi ndio inabeba hivyo vitu. Kwa hiyo namna ambavyo mtu anaona kwenye nafsi yake au kwenye akili yake au kwenye ufahamu wake ndivyo ambavyo atakuwa. Kwa hiyo kama hujabadilisha namna ambavyo unaona kwenye ufahamu wako, hauwezi ukabadilisha mazingira ya nje yakakuletea matokeo. Maana yake ni kwamba hata ukirudi Tanzania, kwa sababu bado akili yako inawaza vile vile, inatazama mambo vile vile, inafikiria vile vile, maana yake hata ufanye kitu gani, uende sehemu gani, ubadilishe mahusiano na watu gani, bado utaendelea kupokea matokeo yale yale, kwa sababu bado hujabadilisha akili yako au ufahamu wako. Kwa English version neno la Mungu linasema kwamba for as he thinketh in his heart so is he. For as he thinketh in his heart so is he. Yaani namna ambavyo mwanadamu au mtu hufikiria, thinketh, yaani namna ambavyo unafikiria. Huku tulisema kwamba namna ambavyo unaona kwenye Kiswahili, lakini hapa inasema namna ambavyo mtu hufikiria katika moyo wake, Katika moyo wake. Huku tulisema nafsini mwake, katika moyo wake ndivyo alivyo. Manake bado ni vile vile kwamba the way ambavyo unafikiria, kama hujabadilisha namna ambavyo unafikiria na kufikiria, ndo ambako kuna shida. Wakati wenzako wanaona fursa, wewe unaona changamoto, unaona ni shida, unaona ni tatizo. Wakati wenzako wanaona ni kitu kizuri, wewe unaona ubaya tu. Wakati wenzako wanaona faida, wewe unaona hasara tu. Hauwezi kuanza, hauwezi kujaribu, hauwezi kusubutu, hauwezi kuboresha kwa sababu ya akili yako jinsi ilivyo ndivyo ambavyo inaamua uishie wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni muhimu kubadilisha akili kwanza, kubadilisha mawazo yako, ndipo ambapo mambo mengine yatabadilika. Usipobadilisha akili na mawazo yako, mambo yote yatabaki vile vile, yataendelea kuwa vile vile, yataendelea kukusumbua vile vile. Inakuwa ni kama kichaa ambaye ameogeshwa, amenyolewa nywele vizuri, amevalishwa suti nzuri na kiatu kizuri, anapendeza vizuri, lakini atakapoongea tu unatambua huyu ni kichaa. Kwa amebadilishwa nje, lakini ndani kwenye ufahamu wake hajabadilishwa. Au ni sawa na chupa ya maji ambayo ni chafu, ndani yake pia kuna maji machafu. Hata ukibadilisha, ukichukua chupa safi ukatia maji machafu yale ndani ya ile chupa safi, bado maji yale yataendelea kuwa ni machafu vile vile. Ndio maana Yesu anatuitia waamini wote katika Warumi ile sura ya 12 mstari wa 2, anasema kwamba tusifuatishe namna ya dunia hii, bali tufanywe upya kwa kugeuzwa nia zetu au akili zetu zimfananie Kristo. Kumbe badiliko la kweli lipo kwenye kugeuzwa akili zetu na fahamu zetu. Akili zetu na fahamu zetu zikigeuzwa tu, maana yake mitazamo yetu, namna ambavyo tunatazama mambo, tunavyofikiria, tunavyowasiliana na watu, tunavyoshirikiana, mambo yote yatabadilika. Lakini hata ubadilishe mazingira, kama akili yako haijabadilika, hautapata matokeo yoyote. Hata ubadilishe biashara, ukisema kwamba hii biashara haina faida, nifanye biashara nyingine, kama akili yako bado haijabadilishwa, hauwezi kuona faida pia. Kwa hiyo anza kwa kubadilisha akili yako. Ubarikiwe na uwe na wakati mwema.